Kama unalala chumba kimoja na mtungi wa gesi, yani mtungi wa gesi hapa na wewe hapa, na chumbani kwako hapo hapo kuna ma TV, kuna manyayanyaya, kuna vyombo, kuna mazagazaga na mtungi wa jeshi wa gesi ndani, kama ukijua unatakiwa ufanye kazi sana huu mwaka. Lakini pia kama unatumia simu ambayo sensa yake ya kufungulia, yani unaweka kidole kwa nyuma kuifungua hiyo simu yako, yani simu ulionayo hapo kama ukishika hivi inatakiwa uweke kidole nyuma ndio ifunguke, yani ile tunaita nini? Tunaita fingerprint. Yani unaweka kidole kwa nyuma, unatakiwa ujitafute sana. Lakini pia kama ni mmoja kati ya watu ambao gari yako inatumia ufunguo ule wa kuchongoka, sio ufunguo kama huu. Kuna ule ufunguo ambao unabonyeza unatoka funguo ndo unafungulia gari. Una safari ndefu sana. Lakini kikubwa zaidi ya vyote, kama wewe pamoja na mtu aliyekuajiri kwenye kazi unayofanya au wewe na bosi wako mmeajiriwa sehemu, lakini mnapotoka nyumbani kwenda ofisini mnatumia usafiri wa jumuiya kama Costa, Hiace, bodaboda, mnakodi Bolt. Sio wewe tu, wewe na huyo bosi wako mnatakiwa mtafute kazi. Lakini pia ukiwa mmoja kati ya vijana ambao unatamani kufikia mafanikio lakini hakuna kitu unachofanya, umekaa nyumbani kwako kwa babako na mamako mpaka sasa hivi umeshika TV unaweka remote kwa dadako, kwa shangazi, unakaa mtaani kupiga story, unarudi nyumbani kula. Ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao unakaa asubuhi mpaka jioni kuzungumzia watu waliofanikiwa, unasema chifu anazo au hana, jua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao unatakiwa ujitafute sana huu mwaka. Lakini zaidi zaidi wewe ambao unatizama hii video ukiwa haujala na haujui utakula nini na haujafanya chochote kwa ajili ya namna gani utakula, una safari ndefu sana na unatakiwa ujitafute. Lakini kikubwa zaidi ya vyote, cha mwisho, kama unatamani kuwa tajiri lakini bado unapingana na waliofanikiwa, waliofanikiwa wanakuambia tupite hivi twende tufanikiwe, wewe unasema hapana, sio huko. Sawa, tuwasikilize wazazi, lakini wazazi wetu kama walifeli maisha, mimi nawasikiliza ili waniambie nini. Mimi nimemaliza, endelea na upumbavu wako. Siku njema wapendwa, na usipobadilika, usipojikaza utatumwa na waliojikaza kwenye mambo yao. Kwa hiyo shtuka mwanangu, muda wako ndio huu, muda wako ni leo.